Sisi ni, kama nilivyosema mwanzo, ni asasi ya kijamii inayojulikana kama Lukiza Autism Foundation, na tunashughulika na watoto, vijana na watu wazima wenye hili tatizo la autism au usonji. Kwa hiyo sisi tuna malengo kadhaa, lakini lengo letu la kwanza, kwa kujua kwamba hili ni tatizo kubwa hapa nchini kwetu, ni kuelimisha jamii kuhusiana na hili tatizo la usonji, kwa sababu tunaona kwamba kuna unyanyapaa kwenye hii sehemu ya mambo ya afya ya akili, au tunasema ugonjwa wa kuhusiana na afya ya akili au ulemavu ambao umetokana na tatizo la afya ya akili. Kwa hiyo tuko katika kuelimisha usonji ni nini, unasababishwa na nini, kama kuna tiba yake ni nini. Kwa hiyo hiyo ni moja ya eneo letu sisi, na tunafanya vitu mbalimbali katika kuelimisha jamii, ikiwemo tunafanya seminars mbalimbali za physical seminar kama hivi, lakini pia tunafanya mikutano online kama hizi Zoom meeting, tunatumiaga Clubhouse, tunafanya interviews na vyombo vya habari mbalimbali. Lakini pia sisi tunaweza tukasema kwamba ni waanzilishi wa mbio kubwa, yani autism campaign kubwa ya kwanza na kubwa hapa Afrika inayojulikana kama Run for Autism Tanzania. Lakini sisi tunaweza tukasema pia ni mmoja wa wadau ambao tulifanya ile final push ambayo ikaweza kutekelezwa mwaka huu, ambapo kwa mara ya kwanza hapa nchini kwetu intake ya kwanza inaanza mwaka huu 2023-2024. Kutakuwa na Bachelor of Science of Occupational Therapy, of Speech Therapy, of Physiotherapy, na mwakani itaanza of Clinical Psychology hapa nchini kwetu. Kwa hiyo unaweza ukaona hizi awareness campaign zinatoa impact gani kwenye jamii. Hilo ni mojawapo, lakini pia lengo letu pia la pili ni kusaidia utambuzi wa hawa watoto. Tunafanya kampeni kwamba tuna mpango wetu sasa hivi, katika mipango yetu ya miaka 5 tunataka tuanze kufundisha dalili za usonji na intervention kidogo kwenye shule za awali, kwa sababu huku kuna watoto wengi kama mkurugenzi alivyosema hapo, yani wao wanakuja kupata, whether ni watoto vijana au watu wazima, wamefikia hali sasa mbaya huku juu, lakini sisi tunataka watambuliwe ikiwezekana hata tangu utotoni huku chini. Lakini pia tuna support wazazi kwa njia mbalimbali. Sisi Lukiza Autism Foundation pia tuko kama, naweza nikasema, call center, kwa maana ya kwamba mtu yoyote, wadau mbalimbali wa usonji kutoka Tanzania sehemu zozote, kwa sababu hatuwezi kwenda sehemu zote sisi physically, lakini wanaweza wakatupigia simu wakauliza swali lolote, whether labda na mtoto wangu nahisi ana usonji nifanye nini, tutamuelekeza kutoka pale alipo, kama wataalamu wako wapi, shule ziko wapi. Lakini pia kuna mzazi tunamuelekeza pia akapate utambuzi rasmi kutoka kwa hawa wataalamu. Kwa hiyo tuko pia kama resource center. Lakini pia tuna miradi mbalimbali. Kwa mfano sasa hivi kwa pesa tulizochangisha kutokana na mbio ya mwaka huu na wadau mbalimbali, tuna mradi wa mwaka mmoja pale Msimbazi Mseto, Dar es Salaam, ambako tumeweza kuraise milioni zinafika kama 150. Kwa hiyo tuna mradi wa mwaka mmoja ambao tumewaajiria mtaalamu wa mazoezi tiba ya communication, speech therapy pamoja na occupational therapy kwa mwaka mzima, lakini pia tumewanunulia vifaa vya occupational therapy. Tumefanya ukarabati mbalimbali ikiwemo tunawatengenezea chumba cha sensory integration room, lakini pia tumeongeza kidogo kwenye bajeti yao ya chakula ili waweze kupata mlo kamili wale watoto, na tunawawezesha wazazi kidogo kwenye nauli, kwa sababu kuna wazazi ambao wanashindwa kufika pale hata kama kile kituo ni bure kwa ajili ya changamoto za usafiri. Kwa hiyo mnaweza mkaona miradi kama hiyo tunayoifanya. Na pia tunafanya advocacy. Tuna lobby kutoka kwenye taasisi mbalimbali, lakini hata serikali kwa hizi policy changes kama tulivyozisema, sio tu kwenye eneo la afya, lakini hata kwenye eneo la elimu. Tunashirikiana pia na Wizara ya Elimu kusukuma ajenda zetu mbalimbali. Kwa mfano, kuna uchache sana wa shule kwa hawa watoto, whether ni shule maalum ama shule jumuishi. Dar es Salaam unaweza ukasema sio vibaya kivile, lakini mikoa mingine kuna mikoa ambayo hakuna kabisa. Na hapa Dodoma Jumanne tarehe 12, Wizara ya Elimu kitengo cha Special Education na Vocational School wanafungua mpango mkakati wao katika maeneo manne. Tunaona sasa hivi kutakuwa kuna homeschooling, kwamba kuna wale watoto ambao wanashindwa kabisa kwenda shule, wataalamu wanaweza wakaenda wakawafanyia wasomesha nyumbani. Kuna home visits, wataalamu wanaweza tu wakawa wanaenda sio necessary kusomesha, lakini kwenda kule majumbani. Lakini pia wanataka kufanya mikakati yani mikakati madhubuti ya kuweza kuwa wanatambulika wale watoto mapema, sio mpaka Mtoto amefikisha miaka 5 6 ndo anaenda anaambiwa mtoto wako ana autism, wakati dalili zilikuwa zinaanza tangu mtoto ana mwaka mmoja, miaka 2.